Ladies and gentlemen, wapenzi watazamaji, kwa mara nyingine na kukaribisha kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu ya siku ya leo, ambapo mtazamaji wangu, there is a certain information that has now been leaking tonight, ambapo Rais William Samoei Ruto amejipata matatani usiku wa kuamkia hapo jana baada ya kufanya kikao na wabunge wa Broad-Based Government wakiongozwa na Chief Whip Sylvanus Osoro na kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa hapo jana ambaye ni Kimani Ichung'wah. Na vile vile zaidi yeyote mkutano huo unakisiwa vile vile uliweza kuhudhuriwa na naibu rais Kithure Kindiki, huku Rais William Ruto akionekana kushinikiza na kulazimisha kutaka kuongezwa kwa miaka ya kuhudumu kama rais kutoka miaka 5 hadi miaka 7. Kumbuka hoja hii na this bill ama mpango huu uliweza kukataliwa na wabunge na ma MCAs pamoja na maseneta, lakini jambo ambalo rais anaonekana kulitilia mkazo zaidi. Na zaidi ya yote, rais anataka aongezewe majukumu ya kuunda ofisi ya the Prime Minister katika taifa hili la Kenya, ambapo atapewa nguvu zaidi za kuhakikisha kwamba he is the one who appoints the Prime Minister in the Republic of Kenya. Taarifa ambazo sasa hivi rais anaonekana kutumia kila mbinu ya kuwapa kitu kidogo na kuwapa pesa na kuwashawishi wabunge pamoja na maseneta katika nchi ya taifa la 254 hapa nchini Kenya ili kuhakikisha this bill is now going to be passed. Je, ni taarifa ambazo zinazidi kuonekana kuwa na gumzo nyingi zaidi, ambapo Wakenya wanaona wengi ama asilimia kubwa ya Wakenya wanaonekana kupinga na kulikataa swala hili, ambapo sasa hivi mtazamaji wangu, huenda tunalojiuliza ni kwamba je, rais ameogopa ya kwamba huenda akashinda uchaguzi wa mwaka wa 2027, wakati ambapo sasa hivi viongozi wa upinzani wakiongozwa na Rigathi Gachagua pamoja na Fred Okengo Matiang'i wanatarajiwa kuingia katika kinyang'anyiro hichi. Na zaidi ya yote, rais anaendelea kupata pressure katika taifa hili la Kenya licha ya kupata pingamizi kali, na upinzani umeonekana kupendwa zaidi katika eneo ama maeneo ya kaunti 47 katika taifa hili la Kenya. Na rais sasa hivi anaonekana kuogopa huenda akatimuliwa na akakuwa the first president in the Republic of Kenya in history to be a one-term president. Hujambo na karibu, nikufahamishe, nikuarifu, nikupekulie yale ambayo yameweza kuleak na kile ambacho kiliweza kutokea katika ikulu ya rais hapo jana baada ya mkutano huo kuweza kuvurugika na wabunge kutofautiana pamoja na rais na naibu wake Kithure Kindiki. Kikubwa zaidi nasema ni asante na shukrani zaidi kwa kuendelea kuganda ndani ya channel hii na kuendelea kunisupport kwa kuendelea kuwatch na kufuatilia video zetu. Lakini iwapo ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi, na kuomba ukaweza kuchukua sekunde zako mbili ukalike, kucomment na ukaweza kusubscribe na ukabonyeza alama nyekundu iliyo hapo chini ya subscription na kuweka notification bell, ndipo tunakuletea taarifa kama hizi siku zote unakuwa wa kwanza kuzipata na kuzipokea. Sasa hivi ni kubaya, mtazamaji wangu. Do you know that rais sasa hivi anaendelea kushinikiza na kuweka pressure katika ikulu, ambapo anataka kushinikiza na kuhakikisha kwamba wabunge wanamuunga mkono katika ile bill ambayo sasa hivi anaendelea kudraft katika ikulu? Anataka iletwe katika bunge la seneti ikaweza kupitishwa na kuwa sheria na kuwa gazetted, lakini jambo ambalo limeonekana kuwatia wasiwasi na wabunge wengi wameonekana kukataa swala hili pamoja na masenators na ma MCAs, huku rais akitaka kuongeza hatamu za kuongoza katika taifa hili la Kenya. Yani anataka kufanyia katiba mageuzi, jambo ambalo mtazamaji wangu kivyangu naona ni kama rais ameona ya kwamba mwaka wa 2027 huenda akatolewa na kuondoka ofisini mapema sana, asubuhi na mapema, licha ya Wakenya wengi, especially the Gen Zs ambao ndio wapo na asilimia kubwa zaidi katika taifa la Kenya, yani with the largest population, ambao sasa hivi wanaonekana kushinikiza Fred Okengo Matiang'i kuwania urais, jambo ambalo wameweza kugundua ya kwamba rais ni mtu muongo. Kumbuka mambo haya yanaendelea kumpata rais akiwa katika hali ya uongozi, na ameonekana kuwa rais wa kwanza katika historia ya taifa la Kenya. Wakenya wanaandamana mwaka baada ya mwaka, yaani Wakenya hawampendi hata kidogo. Katika marais ambao wameweza ama watangulizi wake tuliona wakiwa wameheshimiwa na kupewa mamlaka ya kufanya na kupewa nafasi ya kufanya, lakini Rais Ruto anaonekana hapumui, uzani wake umeweza kupungua kwa sababu anapoenda kila mahala, si makanisa, si mashule, si katika mikutano mbalimbali, anapofanya maendeleo katika taifa la Kenya, anakataliwa na kuambiwa ya kwamba Ruto must go, Ruto one term, and that is why Ruto right now is fearing huenda akatolewa mwaka wa 2027 licha ya viongozi hawa wa upinzani kuonekana kuchukua mkono mwingine wa kisiasa na kupata ushawishi mkubwa zaidi. Kumbuka rais William Samoei Ruto sasa hivi anaonekana kukataliwa hata katika eneo la Rift Valley ambapo ni nyumbani kwao, jambo ambalo linaonekana kuleta pressure. Sasa hivi nikirejelea kwenye makala ambayo niliweza kukufahamisha mwanzo wa introduction ya kanda hii. Hapo jana, mtazamaji wangu, Rais William Ruto alionekana kufanya kikao katika Ikulu ambapo iliweza kuwahusisha wabunge wa opposition, wale ambao wanaunga broad-based government na wale kutoka eneo la mrengo wa Kenya Kwanza, yani wa UDA, huku that meeting ikiwa na agenda moja kuu ambayo ilikuwa chaired by the president himself and his deputy Kithure Kindiki, jambo ambalo rais anataka kuensure that ile bill ya kuongeza miaka ya kuhudumu katika taifa hili la Kenya kutoka miaka 5 hadi miaka 7 inatimia, jambo ambalo wabunge hawa wameonekana kukataa swala hili licha ya kuogopa ile pressure ambayo wanazidi kupewa kutoka kwa Wakenya. Hebu niseme hivi, hapo jana katika mkutano uliofanywa na rais kwenye ikulu yake, ameonekana hii ni mara ya pili kuleta ajenda katika bunge la kitaifa ama katika meza ya State House, huku akionekana kushawishi wabunge kuendelea kupigia ama kuanza kupigia debe swala la kuongeza la hatamu ya rais kuongoza kutoka miaka 5 hadi miaka 7, jambo ambalo wabunge walionekana kuwa confused ama convinced na walikubaliana kupitisha mswada huu katika bunge la kitaifa, ambapo rais atapewa majukumu na mamlaka zaidi ya kuweza kuappoint the prime minister, na prime minister atakuwa na kitu ambacho tunaita, mtazamaji wangu, yani mamlaka ya kuappoint the prime minister, swala ambalo hadi sasa hivi, mtazamaji wangu, linaonekana kuleta pressure katika ikulu ya rais. Na zaidi ya yote, sasa hivi wabunge walikubaliana ya kwamba ndio mara hii wataenda kufanya jinsi rais anavyowaagiza, lakini under one condition. Walikuwa wanataka wapewe kitu kidogo ndiposa wakaweza kufanya mambo ambayo rais anataka wakaweze kuyatekeleza kama kawaida, kama ibada. Kumbuka jambo hili lilionekana kukera rais. Baada ya mvutano huu wa zaidi ya masaa 5 katika ikulu, rais alionekana kukasirishwa na swala hii na kila mmoja alionekana kuondoka na kutoka na kuelekea nyumbani bila kuelewana ama bila kupeana salamu za kuagana, jambo ambalo, mtazamaji wangu, sasa hivi Wakenya wanapinga, huenda hawamtaki rais kwa sababu rais alionekana mtu ambaye alikuwa ni mtu mjasiri, mtu mkweli katika kampeni ya mwaka wa 2022 ambapo aliwaahidi Wakenya ya kwamba angetekeleza majukumu na kuensure maisha ya Wakenya yanarudishwa chini, jambo ambalo hadi leo hii rais hajaweza kulitimiza. Rais alionekana kutumia slogan ya bottom up, yani Hustler Nation, huku akionekana kushawishi Wakenya wengi sana, jambo ambalo liliwapa motisha. Na rais alionekana kwenye mikutano mingi, kwenye makanisa mingi, akichangisha pesa kwa ajili ya maendeleo, jambo ambalo lilionekana kuwapa Wakenya ushawishi na mvuto wa kumpenda zaidi Rais William Samoei Arap Ruto. Lakini aliahidi Wakenya ya kwamba baada ya kuapishwa chini ya siku 100 maisha ya Wakenya ama gharama ya maisha ingerudishwa chini na kila Mkenya angekuwa anakimu mahitaji yake. Lakini swala ambalo rais hadi leo hii, mtazamaji wangu, mambo hayapo sawa. Maandamano yameonekana yakishuhudiwa huku Wakenya wakiuliza rais, je, yale ambayo tuliahidiana ama yale ambayo ulituahidi ndiyo unafanya? Na yale ambayo unafanya ndiyo tuliyokuagiza ukaweza kuyatekeleza? Ni mambo ambayo yanaonekana kumpa rais pressure, and that is why President Ruto has realized that Kenyans don't want him. Ameamua kutumia empowerment katika kaunti 47, lakini ameonekana kukataliwa. On the other side, rais ameonekana kutumia shortcut ya kuwaita wabunge na Wakenya, kuwaweka mabasi na kuwapeleka Ikulu, ambapo wameonekana kupewa 10,000 each na kudanganywa na kufumbwa macho, lakini Wakenya hawamtaki tena. And that is why the president right now is trying to draft a statement, to draft a bill to ensure that he extends his governing limit from 5 years to 7 years and given power and authority to appoint the prime minister and have the office of the prime minister. This is going to benefit the Azimio coalition, the Azimio party and Raila Odinga himself.
Je, wazo lako ni lipi kuhusiana na mambo haya? Hebu toa maoni yako na wazo lako hapo kwenye comment section. Thank you for watching our videos and let's meet in our next episode.